Unajua sisi wanaume ni ma DJ. Kwa hiyo kama unavyokuwa mwanaume ni DJ, lazima uhakikishe kwamba yule msikilizaji wako au mtu ambaye anaufuata ule mziki wako lazima hakikisha CD unaishika kwa ufundi. Kuna mwingine anaweza kashika CD ule mziki kishapewa, si ndio? Mziki unapokabidhiwa mziki, maana wewe unatakiwa ule mziki utunze. Unaposhika CD basi shika CD kwa ufundi. Na ndio maana huwa naambia CD unahakikisha unazungusha kwa utaratibu. Lakini mwingine unaenda kuzichuna zile CD kwa sababu unakuta unatumia mibavu kaka. Sasa mziki utakuwa mziki?
Haitakiwi.
Haitakiwi. Mtoto wa kiume wewe DJ kama DJ unatakiwa utulie kwenye mziki mpaka mwenye mziki wake anasema we mtu.
DJ.
Ningempa mziki mtu mwingine angeuua huu.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wakati mwingine tena ambapo tunazungumza na miongoni mwa watu ambao bila shaka ungetamani kuwatazama ama kusikiliza mengi kutoka kwao. Mmoja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu mkubwa kunako mitandao ya kijamii. Naposema mitandao ya kijamii namaanisha mtandao kama Instagram, ukienda sehemu kama TikTok, ukienda YouTube, jina la Ankomafix bila shaka sio jina geni. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanashinda shinda kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umeshaweza kukutana nao. Miongoni mwa watu ambao huwa wanafanya content fulani hivi, aweza kuongea ongea maneno ya hapa na pale, maneno ambayo muda mwingine huwa yanaelimisha, muda mwingine yanaburudisha na mambo kama hayo. Tutapiga naye story kuhusiana na mambo yote ambayo yeye anayafanya, na kama kuna mambo mengine ambayo mtazamaji ungetamani kuyafahamu, bila shaka unakwenda kuyafahamu. Ankomafix, mambo yanaenda.
Yep. Bomba, mambo yanaendaje?
Naona ile ile.
Bwana fresh kabisa.
Bwana kitambo sana tumewindana, hatimaye tumepatana.
Nda, ya. Vipi lakini harakati?
Mimi nashukuru Mungu.
Tupo pamoja.
Au vipi?
Kama ulivyotambulisha, lakini kuna vitu umeviacha, kuna vitu umevibana.
Kitu gani?
Ala. Mwanaume anayejitunza, mwanaume ambaye hajawahi kuingia guest. Sio mwanaume unaachwa mara moja basi umeingiza mpaka nyao mwa. Wewe vipi unafuga vijibwa? Mwanaume lazima ujitunze namna hii.
Ankomafix.
Ankomafix, chuma cha injini, sura ya kutishia kikojozi.
Sura kutishia?
Sura ya kutishia kikojozi.
Kwa maana kwamba kikojozi kiko na wewe tu anaacha kukojoa.
Si sura ya kazi. Mtoto wa kiume unapaka poda. Sura inakuja kavu kavu namna hii. Kifika ukoona unajua baba mkwe huyo hapo. Kwa tena losheni imekuishia, mtoto wa kiume losheni nakuishia, losheni imeniishia na unalalamika. Losheni imeisha. Mtoto wa kiume unakuwa hivyo. Unaona vitu hivyo?
Unajua mimi maneno yako nilijua huwa mara nyingi huwa inawalenga wanawake tu. Kumbe hata wanaume huwa unawaambia.
Mpaka wanaume. Mpaka wanaume, kwa sababu unajua katika dunia hii au tuseme katika maisha ya mwananchi, ya binadamu wa kawaida, tunaishi na vitu vingi sana. Yaani unakuta muda mwingine kuna tukio linatokea lakini watu wanalizima lile. Unakuta anashindwa kumwambia bwana fulani wewe uko hivi na hivi, wewe unapoteza. Kwa sababu unavyoacha kumwambia huyu, lile jambo linakuwa linasambaa. Likishasambaa manake kile kizazi kinazidi kuharibika. Sasa unakuta mtoto wa kiume huenda labda wewe ndo baba, ukasema mwanangu mimi nataka nimlee kibabiloni, yani awe kauzu. Lakini mama anambia ndo mwanangu huyo huyo, ndo mwanangu huyo huyo, mimi ndo wa mwanzo na wa mwisho.
Anamdekeza.
Anamdekeza. Mwisho wa siku mtoto anakuja ndo unakutana kwamba mama naomba poda, nimeishiwa poda mwenzio. Ndo mwanangu mwacha pakae poda. Kishapoka Mwanaume huyo, mtoto akishapokaa poda, siku ya pili anapokaa nini?
Mwanaume huyo.
Losheni. Ikitoka losheni anakwambia kabisa kuna ningentilia kidogo nipate kung'aa. Mtoto kiume anataka kung'aa. Uking'aa inakuwaje? Sasa vile vitu kuna watu hawavisemi. Sasa vile vitu mimi unajua ni Ankomafix, maana yake ni mjomba wa taifa. Ukishajua umezaliwa umekaa tumboni kwa mamako miezi 9, wewe mimi mwanangu, mtoto dada yangu.
Yaani kwamba hata kama hujahusiana naye huyu ni mwanao.
Yaani wewe ni mwanangu, si umekaa tumboni? Unajua kizazi cha zamani tofauti na kizazi cha sasa hivi. Sisi zamani ukiambiwa huyu mjomba wako, maana yake ni mjomba wako, haijalishi umezaliwa naye, hujazaliwa naye, ni mjomba, maana yake heshima, watu wanaheshimiana. Sasa hivi mjomba kitu gani? Si tunampa tu. Umpe mjomba wako, huoni aibu? Uchukue milazi ya mjomba wako.
Mjomba asipewe.
Na mjomba asipewe. Sasa mjomba sasa hivi mwingine ndo hana habari, unamkuta si unajua tena anacheza naye. Ndio unakuta mtoto miaka 3 anaenda kumfanyia vitu vya habari vigumu tena. Si unanielewa hapo? Sasa ile haitakiwi. Kwa hiyo maana kuna watu wanatakiwa wafikishe. Unajua katika muziki ambao mimi naukubali sana wa hip hop. Hip hop. Hip hop unataka wewe uongee ukweli. Yaani unatakiwa uchane.
Lakini sasa kwa nchi za Afrika ukichana manake unajitafutia matatizo. Kwa sababu unaweza kusema mimi nichane nifikishe ujumbe, lakini ujumbe ule ukawa umeleta shida.
Shida.
Kwa sababu unaambiwa lazima kila mmoja anakuwa chawa. Unajua Afrika sasa hivi kila mmoja chawa. Kwa hiyo hata kama mimi naweza nikawa kiongozi lakini nikawa chawa. Kwa hiyo nikafika pale baada ya kufanya jukumu la wananchi, nafika pale naanza kuongea habari za kumpamba mtu. Si unajua ile. Kwa hiyo sasa ukweli unakuwa haupo. Na ukija kuangalia kwamba unaharibikiwa ni wewe mwenye mtoto, yani mtoto yote, mzazi yoyote, mzazi ndo anayeharibikiwa. Kwa hiyo vitu vile vinakuwa havifanyiwi sahihi.
Ankomafix, content ambazo huwa unazifanya mara nyingi zinakuwa zina dhamira mbili. Whether ni kuelimisha ama ni kuburudisha. Wakati unawaza kufanya kile ambacho huwa unakifanya, yaani kwa mara ya kwanza ulifikiria nini?
Mimi kwanza ni mwandishi na naandika, yani kwamba na mtunzi kwa Kiswahili sahihi. Naandika hadithi na naweza kuongoza pia naigiza. Kwa kifupi kwamba na vitu vingi yani. Kwa hiyo katika zile vitu ninavyovifanya ni vitu baadhi, yani kwa kifupi mimi sijaingia store. Ni vitu ambavyo kama umekuja kuniuliza, yani kama nimekuja, yani tuseme kama ni mboga basi nimetoa kachumbari. Si ushanielewa? Kwa hiyo vile vitu vipo kwa sababu mimi muda mrefu niko kwenye mambo ya sanaa. Lakini kuna mambo kwenye sanaa, kuna vitu vingi sana. Kuna muda mwingine mpaka yule msanii anakuwa anaumiza kichwa. Yaani anaona vitu vyenyewe basi. Sasa sanaa ilivyo inakusumbua wewe. Vile vitu unavyo unataka kuvitoa lakini unaona ngoja nivitoe tu. Kwa hiyo mimi muda mrefu nilikuwa na uwezo wa kufanya vile, lakini kakaa nikaona akaunti zote mimi ninazo, kwani nisifanye hata video moja? Nikafanya video hii.
Moja.
Kwa ile video moja nikawa nimeiweka tu kwenye simu. Kuiweka watu wakawa bwana nirushie, bwana nirushie. Alafu mimi maneno yako si unajua mimi huwaga nikikaa unakuta kundi linakuwa lipo pale, kundi la watu wengi tunapika kama ni story. Kwa hiyo mtu anataka vile vitu viburudani vile. Si unajua watu tunakuwa na mawazo.
Unawapa tu.
Na hapa kwa sababu kwamba haina nongwa. Si unajua? Kitambo tangu niko na mtu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Mzee Pwagu.
Huyu Pwagu na Paguzi?
Pwagu, Mzee Pwagu alikuwa Kaole. Sasa mimi nimekulia Kariakoo, mtaa Pemba na Bonde. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka pale naenda Kigogo. Kwa hiyo nilikuwa nikienda Kigogo na kuwa nashinda pale kwa kina Mzee Pwagu. Kwa hiyo sasa Mzee Pwagu akawa ananiambia bwana vipi, nikamwambia bwana mimi hapa unavyoona, nikamuelekeza nilikosea, kuna kitu nilikosea. Maana mimi nilikuwa niko garage. Kwa hiyo sasa lile wazo la garage ile ilikuwa inani, si unajua ni kulazimishwa. Nikaona ile inanisumbua. Kwa hiyo nikawa natoroka naenda zangu kule sasa.
Utaki.
Sasa siku hiyo kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Bishanga.
Kitambo hiyo.
Kitambo sana. Akaniambia sasa wewe bwana mdogo vipi? Mzee Pwagu akamwambia bwana huyu anatoka Kariakoo hapa. Niko naye hapa. Huyu bwana ana vitu sana. Kama atakuwa na hivi vitu atakuwa safi sana. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nikienda gereji nikitoka
Kwenda kina Pwagu.
kwa hiyo kuna mwanangu mmoja anaitwa Idi Gwede au Idi Kalonga. Yule mwanangu akaniambia, mwanangu sasa unajua nini? Wewe nenda lakini saa 10 twenzetu Kigogo.
Huo unakuja.
Sasa yeye alikuwa ni mtu ambaye niko naye karibu sana. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa siku kama Jumamosi hivi. Akaniambia mwanangu sasa unajua ngombe kitu? Mimi nishapata hela. Sasa una siku hizi siku 5 kule tusiende kule.
Tano.
Kuna sehemu twenzetu ilikuwa Kimara pale stop over pale. Tumefika pale tukakaa muda, kwa kuna kundi pale. Sipende kulitaja sana kwa sababu
Ya kuigiza.
tukaenda pale akasema bwana mmefika lakini kuna mambo. Sasa pale lile kundi lilikuwa kidogo lina habari ya pesa sana. Kwa hiyo ukifika unatakiwa utoe kiingilio nini. Sasa kuja kuangalia, si unajua mimi niko home. Basi hela hakuna. Mwanangu yeye akawa ana shilingi 10,000. Si unajua hela ndefu hiyo kipindi hicho.
Kibendeko.
Basi akaambia mwanangu mimi na 10,000. Sasa tunafanya, akaambia hiyo usitoe hela. Mimi naamini tutafanya kitu sehemu nyingine. Tukarudi Uswahilini. Tumerudi, nikamwambia bwana hivi vitu vyenyewe achana navyo hivyo. Kwa mimi nikawa naendelea gereji. Nikaendelea gereji, nikaachana nako kule.
Kwa hiyo nikawa na mshikaji mmoja anaitwa Mufti Kopa. Huyu Khadija Kopa ana mdogo wake anaitwa Mufti Kopa. Kwa hiyo nikawa naye yule mshikaji, tukawa tunawasiliana yeye kwao Kigogo. Kwa hiyo alikuwa anakuja Kariakoo tunapanga, yeye ni director. Sasa kutokana na mazingira kwa si unajua yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo pesa zile za kununua vifaa ilikuwa hamna. Kwa ikabidi kila mmoja aangalie mazingira yake. Tukakaa sasa maisha yameenda enda, mimi nikawa na mambo yangu. Yaani mnao mambo ya sanaa tena nikaachana nayo. Kwa hiyo baada ya muda sasa watu, mwanangu ukiongea vitu hivi mwanangu sisi tunavitaka sana.
Hapo wewe ndio ushaanza kuachana navyo sasa.
Kwa hiyo mimi kwa sababu vile vitu nikaona sina kazi navyo, siku hiyo nimekaa nikasema ngoja ni shuti moja hapa. Nimechukua simu nikashuti moja. Nimembeba mtoto, ile video ilikuwa imembeba mtoto. Kwa ile video nilivyokaa naye mkononi watu kawa, bwana hebu nione. Watu wanaonyesha, sio unajua Uswahilini tuko nyumbani. Basi hebu nione, nitumie. Nikamwambia yes.
Uliongea nini?
Ile niliongea kuhusu yani kwamba ni kwa si unajua kuna mazingira ya watoto, unakuta baba, unajua sisi baba tunakuwa hatuthaminiwi sana. Kuna muda mwanamke anakusanya watoto wote. Yaani wewe baba unabaki mwenyewe tu, mbaya unaweza kukuta kauliza mzee fulani, wewe huna watoto? Mzee anachota maji mwenyewe. Kwa hiyo wale watoto wanakusanywa na mwanamke kule. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtoto anamjali sana mama. Nani kama mama? Lakini mama production nzima inakuwa lazima awe na baba. Yani mama na baba ni kiwanda hicho. Yaani kwamba huwezi ukakuta ukakosa modi bila kukuta mashine. Yaani hivi vitu viko kwenye mashine moja lakini vimechanganywa. Hiki kiungo huku, yani kama mashine unakuta huku injini huku hiki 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 kinaunganishwa. Sio, ushaelewa? Kwa hiyo sasa baba sasa anaonekana hamna kazi.
Hana thamani.
Kwa hiyo sasa nikaitoa ile kwamba nimebeba mtoto mgongoni, baadaye muimbe nani kama mama. Wakati huo sisi tena tunakuja pale tunaambia babako yuko nje huko. Yaani kama nyau, yani usaminiki hiyo. Kwa hiyo ile video ile nilivyoitupa nikakuta kwenye masaa mawili ina followers 4,000.
Viwazi hao.
Viewers wamezidi, yani followers tu 4,000. Masaa mawili.
Mawili.
Viewers ndio hawahesabiki. Sasa wakati huo mimi nimeiacha ile video nikasema kwa sababu siko yani siko sana yani moja kwa moja kwa sasa hivi, mbona nikaushe. Kwa hiyo sasa zikawa simu zinaita, bwana vipi mwanangu, nimeona video yako mwanangu ina trend kishenzi, fulani kaiposti, fulani kaiposti.
Inaita.
Yani video sio mchezo, si unajua tena. Watu sasa wakawa, bwana mbona utumi video? Mbona utumi mwanangu tena umekaa kimya? Video moja. Kwa hiyo imetizamwa na watu zaidi ya yani watu wengi. Kwa hiyo sasa kaja nikasema ngoja nifanye na nyingine. Nimekaa muda mrefu sana sikupost chochote. Kwa hiyo watu wakawa sasa ile da mwanangu post bwana, post bwana. Kwa hiyo nikaja nikapost nyingine. Kwa post nyingine ikawa inahusu ya sikumbuki, lakini ilikuwa kama si chungu, yani vitu ambavyo vya kuelekezana ambavyo vipo. Si unajua tena. Basi ile video ikaenda sana. Kwa hiyo sasa watu bwana, ukikaa sehemu unajua kuna kitu kimoja hiki sanaa ilikuwa mimi inanikosti kwa sababu sanaa inakufikisha wewe mapema, afu mwenyewe hela bado huna, uko nyuma, si unajua ile.
Yaani upo nyuma.
Kwa hiyo sasa unakuta sasa unafika sehemu labda kwa mimi unaweza kuta natembea kwa mguu, ikawa inanikuta sasa, Anko Mafix, mwanangu ndio hivyo mwanangu, nimekuona bwana, si unajua ile. Kwa hiyo sasa mtu akija vile na kushangaa, mwanangu si unajua wewe tupo wote, si unajua ile. Naambia mwanangu si unajua nilitupa video moja. Video gani? Hebu nitumie mwanangu, wa kweli mwanangu, mwanangu vitu sio mchezo. Unatupa vitu mwanangu, mimi sijaona. Afu mwanangu wewe unajua kuna mtu anakuja anakuambia kabisa mwanangu unavyoandika, yani unaandika tofauti. Kwa sababu kwanza unamfikishia mtu ujumbe, alafu unamchekesha. Kwa hiyo ule ujumbe unafika, lakini mtu anaelewa kwamba anacheka kwa anaelewa. Nikaja nikatuma moja ile ya kuhusu
CD ile.
mambo ya CD, mambo ya CD, mambo ya kuelekezana katika vitu vya Tentemete Connection Promotion, si unaelewa? Kwa hiyo kilichokuja
Ulipigaje?
ile nilimuelekeza kuhusu CD, kuhusu ma DJ. Unajua sisi wanaume ni ma DJ. Kwa hiyo kama unavyokuwa mwanaume ni DJ, lazima uhakikishe kwamba yule msikilizaji wako au mtu ambaye anaufuata ule mziki wako lazima hakikisha CD unaishika kwa ufundi.
Kuna mwingine anaweza kashika CD ule mziki kishapewa, si ndio? Mziki unapokabidhiwa mziki, maana wewe unatakiwa ule mziki utunze. Unaposhika CD basi shika CD kwa ufundi. Na ndio maana huwa naambia CD unahakikisha unazungusha kwa utaratibu. Lakini mwingine unaenda kuzichuna zile CD kwa sababu unakuta unatumia mibavu kaka. Sasa mziki utakuwa mziki?
Haitakiwi.
Haitakiwi. Mtoto wa kiume wewe DJ kama DJ unatakiwa utulie kwenye mziki mpaka mwenye mziki wake anasema wewe mtu.
DJ.
Ningempa mziki mtu mwingine angeuua huu. Mziki umeutuliza namna hii. Midi zote zinatoa. Bezi zinatoka vizuri. Umekuja umeangalia kwenye mixer, mixer iko fresh. Unacheza na mixer unarudi kwenye midi ndogo. Alafu ujiangalia hiyo nini? Hiyo microphone. Mimi hata sielewi, sisikii mziki mwingine, nasikia mziki huu. Yeye mwenyewe mwenye mziki anakuambia yeye mziki huu nimeuelewa. Lakini kuna ma DJ wengine wanatumia mibavu. Yaani mtu mpaka anakwambia wewe nakunyang'anya mziki.
Afai.
Afai. Maana yake shida inayokuja ule mziki wewe ushapewa. Unapopewa mziki maana yake ni zamana wewe ni wewe. Sasa mtu anakunyang'anya mziki. Oh, sasa hivi mziki mimi kanyima. Mziki kaupeleka sijui kwa nani, kuna ma DJ wengine, kuna kina DJ Peter, kina DJ nani. Sasa unakuta mziki umehamishwa, mziki upo kwa DJ Salumu. Unapewa mziki huo. Unauliza mbona kapewa DJ Salumu? Kumbe wewe ndio umesababisha.
Huwezi jinsi ya kuchezea CD.
Sasa mziki wa mtu unatakiwa umekabidhiwa, imani uwe nayo. Umepewa mziki, tulia nao. Wewe mibavu yote ya nini? Kwa hiyo ile watu wakasema kwamba kumbe kweli mwanangu kwamba ana uwezo wa kukuelekeza kwamba hata wale ma DJ wakawa wako kwenye mstari. Watu wanalalamika miziki yao inaharibiwa. Mtu kimwambia bwana nipe tena mziki, ambaye kwa mziki ulivyouchuna chuna jana mimi kukabidhi tena wewe mziki. Sikupi. Wewe baki hivyo hivyo.
Kuna muda Ankomafix una act kama kungwi fulani hivi. Ushakutana na hicho kitu mtu anakuambia hivyo?
Mimi kwanza katika vitu hivyo na tuseme kwamba nimelala humo.
Kama kungwi dume.
Kungwi dume. Mimi bwana, bibi yangu alikuwa kungwi. Babu yangu alikuwa ana mambo yale ungariba, unajua ngariba. Kwa hiyo vile vitu mimi navijua sana. Kwa sababu kwanza nimekuwa kwenye vile vitu, yani ulikuwa uelekezi kwa direct, unajua unaelekezwa kwa mafumbo. Yani si unajua ile una mafumbo lakini unatakiwa uchanganue, yani uwe na ubongo mkubwa sana. Unaweza kaelekezwa hapo hapo uko nje lakini unaelekezwa kwa mafumbo, maana yake watoto wadogo wale yani hawaipati hiyo. Inakuwa ile inakuwa kodi maalum. Kwa hiyo sasa vile vitu ndio maana kuna muda mwingine waga na vitu. Mimi wanaitwa kwa mashughuli wale makungwi waga tunakuwepo pale na pia wanasimama kama MC. Kwa hiyo vile vitu waga najumlishaga kwa sababu unakuta kwenye sherehe kama MC utakuwa fundi, utakuwa unajua vitu vingi. Kuna vitu vya ndoa mule, lakini ma MC wengi waga vile vitu kidogo wanavikosa vile. Kwa hiyo waga nikikaa mimi nakuta bwana njoo bwana, waga natoa vile vitu.
Kuna mmoja ulitoaga ile asubuhi naamka si chungu kioshwe, si ilikuwaje?
Ile asubuhi mtu anaamka alafu mpaka saa 4 saa 5 hajapigwa maji, chungu hakijaoshwa. Chungu bado kichafu. Alafu namshauri mtu, namlazimisha mtu, bwana umelipiga roast lako kweli, roast inanukia. Lakini chungu hiki kinaonekana kichafu. Mtu atafanyaje? Na roast kama kawaida ukiliroast vizuri chungu, mtu anakula roast, anafikia hatua analamba na chungu. Ndio namkuta mtu tena analamba chungu tu. Vipi wewe baba Sele, mbona milambo hiyo kulamba chungu? Ndio bwana, nimeamua tu kwa sababu ile roast umetulia. Kwa sababu mapishi yanapishana, unajua. Mwingine mapishi anapika tu chungu kichafu, yeye anapikia hivyo hivyo. Lakini mwingine kwanza ukifika tu kichungu kimeoshwa. Ushika chungu, niletee chungu basi, wewe ushike chungu tu, unasema chungu hiki kisafi, chenye kinalia gri gri gri, kimeoshwa kimetakata. Lakini mwingine sasa chungu tena ukifika kinateleza kama kimepakwa mafuta, kwa sababu si bado kina matakataka. Maana chungu hichi unajua unavyopika, umempikia labda mgeni, wamekuja wageni, labda una wageni watatu wanne, umempikia labda umepika maharage, unabidi uoshe. Unajua kaja nani Amadi, nimempa nani kapikiwa kitu fulani. Tena unatoa ile unaosha. Kwa hiyo chungu kinakuwa kisafi muda wote. Umeona? Sasa baadhi ya watu unakuwa kile chungu kinakuwa akioshwe. Ndio unakuta mtu tena analazimisha, baba nani? Mbona wewe mwenzio baba nani akinani akimaliza akipiga rosti kama mkewe kapika vizuri analamba chungu. We chungu hiki vipi ukilambi? Amba chungu kichafu. Kwa hiyo unamlazimisha mtu aonekane wewe unajua kupika, kumbe wewe jikoni sio mzuri. Si unajua tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kuna muda nikikutazama au nikikusikiliza na kuona kama ni mtu ambaye Ungestahili kukaa kwenye redio fulani hivi kutangaza. Likishikisha kuingia kitu kama hiko?
Mimi kwa kweli katika kwanza mimi nikwambia wewe una ubongo mkubwa sana. Ubongo mkubwa kivipi? Mimi naandaa kipindi. Na kipindi mimi huwa naandaa kipindi ambacho kama itatokea mtu aka amepita na kile ambacho nacho kifanya mimi, yani ambacho nilichokileta mimi, idea tuseme, kipindi kinakuwa ni konki sana. Kwa sababu katika maisha ya mwananchi au yani binadamu, sisi maisha yetu ni vituko. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi katika kipindi naandaa na radio na uwezo nikasimama. Kipindi cha radio TV na uwezo nikasimama na kipindi kaa konki sana.
Sawa, Anko Mafix, nimeona kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaikubali radio ya ALIKIBA Crown FM, alafu ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana ALIKIBA. Napatwa na ukakasi kidogo, kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu kwamba ALIKIBA ni mtoto wa Kariakoo na wewe ni mtoto wa Kariakoo, ama kuna nini ambacho kipo katikati yenu?
Ukiacha utoto wa nyumbani, lakini ALIKIBA ni fundi. Fundi, si unajua? Alafu ni mtu ana makuu. Yaani kwamba unaweza kumuelekeza kitu kaishi naye fresh yani. Si ushanielewa? Alafu ni mtu anajitoa kwa msanii kwa alivyofikia level yeye, kuja kuonana na watu ambao wale hali ya chini ni ngumu sana. Ukija kuangalia kuna shughuli moja aliwahi kuhudhuria yeye. Kuna mtoto mmoja pale aitwa Fatuma alimnyanyua.
Anakumbuka yule ambaye kama yuko sawa hivi.
Yeah. Sasa yule ni mtoto wa pale Kariakoo. Na kwa watu wa design ile ni wachache.
Alisema alikuwa mpenzi wake kipindi hiko.
Amesema masiara yake tu. Lakini sasa kwa mtu namna ile ni ngumu. Si unajua? Kwa sababu kwa level yake kwamba hata yule salamu kwa mtu mwingine haitikii. Si ushaelewa?
Namkumbuka.
Lakini ALIKIBA na akirudi Kariakoo ni ana tabu. Na kingine, kwa nini nakwambia kwamba ALIKIBA naweza nikafanya naye kazi? Ni mtu ambayo anaelewa, yani unachomueleza anaelewa. Si ushaelewa?
Mtu msikivu.
Ni msikivu. Yani ni msikivu, yani kwamba kwanza ana imani ya dini. Yani dini ile naona imemweka sawa sana.
Kwenye hilo nimejaribu kusikia maoni ya watu. Watu wanasema kwamba Crown FM haiwezi kwenda mbali, kwa maana kwamba Radio ALIKIBA haiwezi kwenda popote. Sababu kubwa wanasema kwamba ALIKIBA sio mtu wa mitandao, sio mtu wa matukio kama ukimlinganisha kama Harmonize ama Diamond. Wewe kweli ukiangalia Crown, ukiangalia mwendo wa ALIKIBA, uioni nawe ikitoboa ama ikifika mbali zaidi?
Crown ina uhakika. Unajua kuna watu ukitaka kufanya shambulizi kubwa usiliweke kwamba mimi nitataka nishambulie kitu fulani, watu watalenga target. Ushaelewa? Ili uwe katika shambulizi kubwa lazima ulifanye la mstuko. ALIKIBA anahesabu. Ushaona? Na ndio maana anachokuambia kwamba kila kitu kitakaa sawa. Crown itakuwa iko juu zaidi, na hata unavyoona mwenyewe unaona vitu vinaenda sawa pale. Vitu vinaenda sawa. Ila watu kwa sababu mipango ya mtu huwezi kuijua yote.
Watu wanasema Crown sio ALIKIBA.
Crown ya Ali. Sasa Crown ya nani? Huyo mmiliki mpaka sasa hivi hajatokeza mwingine kama si ALIKIBA.
Kuna mabosi pale.
ALIKIBA mwenye ndio mwenye kila kitu. Au ameshatangazwa mtu mwingine zaidi ya ALIKIBA? Basi ni yeye. Yeye ndo mwenyewe na hakuna asiyolijua mtu. Ila sasa kutokana na mazingira, unajua katika maisha haya watu wanaweza kushambulia vibaya. Ushaelewa? Mradi waharibu kwamba bwana sio yake, si unajua. Kwa nini asiweze kumiliki?
Kwa nini sasa yeye avimbi kama wenzake? Diamond anavimba kila kukicha, anasema Wasafi yake. Kwa nini yeye yupo hivyo?
Unajua kwenye kuvimba kuna mara mbili. Kuna kuvimba kuvimba, alafu kuna kuvimba ile unavimba kitu gani? Unajua ukija kuangalia mabilionea waga hawavimbi. Wewe fuatilia mabilionea hawavimbi. Sasa anachokifanya mtu asiovimba ni ogopa sana. Yaani sasa mtu umemfuata, bwana nitakupasua, nitakupasua. Alafu namkuta mtu akamwambia wewe usio na pressure. Huyo anakuua.
Fine.
Huyo hafai. Kwa sababu wewe ni mgeni wa vile vitu na ndio maana unawaka. Lakini ukimkuta ambaye mtu aleti yule wale nitakuua, huyo baba anakuua.
Sawa, kwa labda kwa sababu ya muda naomba zungumza lolote kwa mashabiki wako, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kila siku.
Kwanza mashabiki zangu nawapenda sana. Alafu pia nashukuru kwa kunipa support. Pia kuna vitu vingi tavifanya. Kwa hiyo hapo ulipo attention kwamba nitakuletea vitu vikubwa sana.
Na wakae mkao wa kula. Kuna kitu kimoja kinaitwa mtu si mbwa. Hicho kitu kitatoka, tuombe dua.
Simbu.
Hiyo unyama sana hiyo.
Bana, ni mahojiano mafupi na matamu na Ankomafix. Moja kati ya watu ambao wameuteka sana mtandao wa kijamii, ukienda Instagram, TikTok wanatambulika kwa jina hilo hilo. Kuna mengi ambayo tumezungumza hapa, hasa hasa kuhusiana na career yake ama kile ambacho amekuwa anakifanya. Kazi yangu mimi ni kuletea interview, kutafuta mahojiano na watu ambao kwa hakika ungetamani kuwasikiliza ama kuwatazama. Na wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba unatazama, si tu kutazama bali kulike, kucomment, lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.